Rais wa Kenya William Ruto amewafuta kazi mawaziri na kuvunja baraza lote la mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Akihutubia taifa kutoka ikulu ya jiji la Nairobi Julai 11 mwaka 2024, Rais Ruto amesema kuwa ofisi pekee ambayo haitaathiriwa ni ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni.
I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me.
Hatua hiyo inafuatia mgogoro unaoendelea kati ya wananchi wakiongozwa na vijana wenye umri mdogo wanaofahamika kwa jina la Gen Z, ambao wamekuwa katika maandamano ya kutaka Rais Ruto aondoke madarakani. Asante kwa kuichagua Mbayu TV. Ni kuombe subscribe katika chaneli yetu kisha turn on notification. Pia pale Instagram tufollow kwa jina la Mbayu TV. Langu jina niite Martin Sebastian, endelea kuwa nasi.